Ambaye hawezi kutembea aje. That's the minimum. Kwa hiyo kama tunawatenga kuanzia miundombinu mpaka elimu. Mimi nilichokipanga, nikiwa na ofisi yangu, sekretari wangu lazima atakuwa mtu ambaye hajiwezi. Hiyo nimepanga yani kutoka kwa Mungu. Nimepita maofisi mengi, huwezi ukamkuta sekretari au nini au ni albino au kipofu na ana uwezo, tunawatenga. Mwisho wake kipato chake kinakuwa cha chini, hajiwezi. Lakini elimu anaweza akawa nayo ya kufanya ile kitu, lakini hajiwezi kwa sababu sisi wenyewe tumeweka kama kile kitu cha kuwanyanyapaa. Unamtaka mhudumu wa ofisi awe mzuri, sasa sijui ni vipi yani.
Kwa hiyo maisha magumu ya walemavu yenyewe.
Hivi kidogo maendeleo yanakuja kutokana na mwamko na upungufu wa kazi zilizopo maeneo mengine, ndio sababu za kupelekea watu waje Mtwara kwa wingi.
Korosho na mazao mengine ya chakula. Ukiangalia asilimia kubwa ya wakazi wa Mtwara na Lindi wanategemea chakula kutoka nje ya mikoa. Kwa hiyo hiki kinasababisha gharama za maisha kupanda. Kwa hiyo kama watu tungefunguka akili na kuona kwamba tukilima tunaweza tukazalisha chakula ambacho tukakitumia na kukiuza kwa wakazi hawa, kitaweza kuinua watu kusonga mbele. Fursa nyingine ambayo ninaiona ni katika nyanja nzima ya uvuvi. Ukienda pwani za Mtwara na Lindi utaona samaki wanaovuliwa hawatoshelezi wakazi wa Mtwara na Lindi. Kwa hiyo naye inasababisha watu kutafuta kitoweo kwa namna moja au nyingine ikiwa kiko juu. Kwa hiyo kama watu wakija kuwekeza katika rasilimali ya uvuvi, tuna bahari kubwa tu na samaki wapo. Kwa hiyo kama watu wakiwekeza katika uvuvi, itasababisha watu waweze kujiajiri kwenye hiyo shughuli za uvuvi na hali kadhalika kuinua kipato cha wakazi wa Mtwara. Kitu kingine ni rasilimali za maliasili. Tuna vyanzo vingi vya kuvutia kama utalii wa kimazingira, ecotourism, na utalii hata mwingine wa fukwe. Ukiangalia fukwe tulionayo ya ukanda wa Mtwara ni kama kilomita 124. Fukwe hii yote haitumiki. Lakini ukiangalia tuna hifadhi ya Mnazi Bay ambayo ni hifadhi ya bahari na nchi kavu. Ina fukwe nzuri, ina rasilimali nzuri kwa wale wanaopenda kuangalia vitu vya baharini na vya nchi kavu pia. Kwa hiyo tukitumia hizi fursa, kwa mfano tunategemea saiko ya kaskazini kwa watalii, lakini kusini pia nao tuna vitu kama hivyo. Sasa tukizitumia hizi fursa na tukitumia wale watalii wanaopenda utalii wa kuangalia mito, viumbe vilivyopo.
Mimi nafikiria katika mambo ambayo yanatakiwa zingatiwe, elimu. Elimu iwekewe mkazo mkubwa sana sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu urithi tulionao sasa, kama mtu hajasoma inakuwa hamna kitu. Sasa mimi nilikuwa nashauri swala la elimu lizingatiwe kwa asilimia kubwa mno. Serikali iangalie, itupie macho yake kwenye elimu.
Sawa. Ambapo swala la elimu katika vitu ambavyo tumevizungumza hapa, tumezungumza swala la
Lishe. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba sisi watoto wetu wamedumaa karibu asilimia kati ya 44 mpaka 54, na hasara yake 44 mpaka 54 ni mikoa yetu tumedumaa, watoto wetu hawali vyakula vinavyorutubisha mwili. Hatari yake unajua ni nini? Wataalamu wa lishe wanasema ubongo unakuwa katika kipindi cha miaka 3 ya awali. Baada ya pale ikifika miaka 5 mtoto anaweza kukosa matunda mwenyewe. Kwa hiyo anakuwa kimwili, lakini akili bado ndogo. Na wengine wafika kiasi kwamba wanasema hawa watu kutana na watu wakiwa wakubwa ni wabishi sana katika maendeleo mengi. Tujenge darasa la nini wakati mtoto wake hana pa kusomea? Anasema la nini? Peleka mtoto kliniki wa nini? Sasa tunaona mambo yanakuwa mengi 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 sana, lakini wataalamu wanasema kwanza lishe, naomba tukazane lishe kwa mikoa yetu ya kusini. La pili, vifo vya watoto na wakina mama wajawazito navyo hatutilii maanani sana. Pamoja tunajitahidi, lakini naomba naye katika hii awamu inayokuja tutaka tufute watoto wasife, wakina mama wajawazito wasife. Lingine nilikuwa naomba pamoja na ukimwi, Mheshimiwa Rais juzi amesema lini tutaka tuwe zero mambo ya ukimwi, tuwe zero. Sasa hivi kwa mkoa wa Mtwara tulikuwa maambukizi kwa asilimia 7.4, sasa umeteremka hata hadi asilimia 3%, lakini ninavyoona kadri uwekezaji unavyokuja, naamini tutapanda tena. Hatuwezi kuacha dola. Watu wengi wa sasa ni wavumilivu, lakini watafuta hata dola. Kwa naomba sana upande wa lishe, afya, vitu ni muhimu tuboreshe huduma zetu za ndani ya hospitali, lishe pamoja vifo vya kina mama na watoto chini ya miaka 5 na mwaka mmoja ni swala muhimu sana, na mambo ya ukimwi. Ni haya niona kwamba katika sekta ya afya nayo ni muhimu sana angaliwe katika programu ijayo.
Ndio sehemu ambayo nafikiri. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo nafikiri ni zaidi ya kuboresha miundombinu, hasa barabara pamoja na mawasiliano.
Jambo jingine hapa ni mazao ya biashara, hasa kilimo cha korosho. Kwa sababu mimi kama mkulima nategemea kuwasomesha watoto wangu kupitia